Kwanza kabisa nianze na pole nyingi kwa Tanzania, hasa wale ambao wamefikwa na janga lililotokea jijini Dar es Salaam kwa ghorofa kuporomoka. Huu ni ujumbe wa mwisho ambao umetumwa kutoka chini, mtu aliyeko chini ya vifusi vilivyosababishwa na ghorofa hilo kuanguka akiwa amekosa hewa, anakosa maji, anakosa huduma. Ni ujumbe ambao unaumiza, unaumiza vibaya mno, omba yasikukute. Kubwa zaidi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu majeruhi waweze kupona, lakini pale wale waliopoteza maisha Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea na kuwasamehe dhambi zao. Ujumbe huo unasema kwamba brother nakufa, na hema kwa taabu, vumbi ni zito, giza limetanda, sioni chochote mbele yangu. Simu yangu ina 6% tu, muda wowote itazima chaji. Nimebanwa na kifusi huku chini kaka, naomba ufanye kitu, sitaki kufa kaka, naogopa sana. Mguu wangu umebanwa na kitu kama jabali zito. Nashindwa kabisa kujinasua hapa. Tangu asubuhi nimelala, siwezi kugeuka. Nahisi kuchoka, maumivu hayaelezeki. Labda nimevunjika, maana mguu unauma sana, mwili unakosa nguvu. Dalili za uhai ni ndogo kuliko kifo. Mbaya zaidi na kufa taratibu kwa maumivu makali. Nimechoka sana, najisikia vibaya sana. Nashikwa na kichefuchefu, nikivuta pumzi navuta vumbi inayonipa kikohozi. Joto ni kali na hewa ni nzito sana. Nakufa mimi tena nikiwa maskini hali. Awali nilidhani muda si mrefu nitaokolewa, lakini sioni dalili zozote za kufikiwa. Nakufa mimi jamani, nikiwa sina chochote nilichoacha kwa ajili ya watoto wangu. Msaidieni mama Yasri, wasaidieni watoto wangu, wasaidieni tafadhali. Fanya kwa ajili yangu kama nitakufa. Mwambie mama Yasri nampenda sana, nilipambana kwa ajili ya familia, anajua hilo, ila jitihada hazishindi kudra. Huu ni ujumbe ambao unaumiza. Just imagine kwa ndugu ambaye alikuwa anatumiwa ujumbe huu, aliopokeaje? Maumivu yake ni makali kuliko kitu chochote. Maumivu yake ni makali vibaya mno. Imagine unampoteza ndugu yako ukiwa unawasiliana naye. Imagine unampoteza ndugu yako ukiwa hauna namna ambavyo unaweza ukamsaidia. Ameshinda ni siku ya pili, siku nzima amekosa msaada, akiwa amebanwa na jabali, sehemu ambayo hapati hewa, anapumua kwa shida, hawezi kujinasua. Hakika Mwenyezi Mungu awasaidie wale wote waliokumbwa na hili janga pale Kariakoo. Inaumiza ndugu zangu. Tukumbuke kusali, kuomba na kutubu, kwa maana kutoka nyumbani na kurudi nyumbani ni vitu viwili tofauti. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua hatima yetu sisi. Imagine wale wote waliofikwa na kuporomoka kwa ghorofa, hakuna aliyejua siku ya leo yangetokea hayo, lakini yote kwa yote ni kudra zake Mwenyezi Mungu.